Anawasalimia na anazidi kuomba kama wanafunzi, kama wasomi, muweze kuwa na mawazo yatakayojenga taifa letu la Tanzania, yatakayotoa hapa kutupeleka sehemu nyingine. Kwa cha msingi tumsaidie Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika azma yake ya viwanda, katika azma yake ya kuhakikisha kuona kwamba Watanzania wengine wanajiajiri, ili tuweze kucreate ajira kwa vijana wenzetu, kwa wazee wenzetu, kwa wazee wengine walioko huko, pamoja na kina mama walioko huko mtaani. Chama hichi kinaweza kumuibua yeyote hata asiyefahamika na ukajikuta umekaa moyoni.
Asante huko mgeni rasmi wa siku ya leo katika mahafali ya CCM. Tunaomba kwanza utuambie jina lako.
Mimi naitwa Musa Peter Mwakipinya, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ninayewakilisha vijana viti vitatu vya Tanzania Bara.
Umeionaje siku ya leo ya mahafali ya CCM katika vyuo vya upande wa Arusha?
Siku ya leo kwa kweli ilikuwa ni siku nzuri na nimefurahi sana kuona vijana wa vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Arusha wakiwa wametaradadi, wakiwa wamependeza na wakiwa wanaonesha hamasa ni kwa jinsi gani wapo tayari kwenda kulitumikia taifa hili la Tanzania katika nyanja zote za uchumi, nyanja zote kabisa.
Unawashauri nini vijana ambao wamehitimu leo?
Vijana waliohitimu leo ninawashauri kwanza kitu kimoja. Wasitegemee kuajiriwa sana, kwa sababu ajira zinazoproduziwa na serikali ni chache kuliko watu wanaohitimu. Kwa hiyo niwaombe wawe na akili mtambuka ya kuweza kufikiria namna ya kujiajiri. Kwa sababu gani? Ndani ya halmashauri zetu Chama cha Mapinduzi au serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imeweka 4% kwa vijana, 4% kwa kina mama na 2% kwa walemavu. Kwa 4% ile ya vijana inabidi vijana waende wakazitumia ipasavyo, lakini huwezi kwenda kutoa pesa kama una andiko lililoshiba, kama hujaandika katiba yako vizuri, kama haujajitanabaisha kwamba unataka kufanya nini, je, mradi wako utalipa kiasi gani? Kwa maafisa maendeleo ndio anayo kazi ya kureview wapi imekuwaje na nini. Kwa hiyo mimi ni washauri tu kwamba wasitegemee sana kwanza katika namna ya kuweza kuajiriwa, wategemee kwenda kuzalisha ajira kwa ajili ya Watanzania wetu wengine walioko pembeni.